E bwana, mambo vipi mtazamaji wa Big Talent TZ, nikukaribishe tena kwenye chaneli yako hii kuendelea kupata dondoo za teknolojia, masuala ya applications, YouTube pamoja na masuala ya kuedit, kufahamu pia maelekezo ya mitandao ya kijamii pamoja na maelekezo ya PC. Leo mtazamaji, kuna kitu special kabisa nataka nikuelekeze kwa wale ambao wanapata shida sana pindi ambapo katika simu zao wanataka kuweka chip, nikimaanisha memory card, lakini zinakuwa hazisomi. Kama unatumia simu ya smartphone na ukiweka memory card haisomi katika hiyo simu, kuna mambo kadhaa ambayo unatakiwa uyajue au uyafanye ili kuifanya hiyo memory card yako iendelee kufanya kazi au kusoma katika hiyo simu yako kama ilivyo kawaida. Kwanza ni kwenye upande wa simu. Hakikisha memory card unaipachika sawa sawa, haijalegea legea au kuto kugusa vibati ambavyo vipo katika simu na kuifanya hiyo memory card kuto kusoma. Pia memory card inaweza ikakataa kusoma kwenye simu kutokana na kuwa na damage. Angalia hiyo memory card, je, haijavunjika au kuchubuka kwenye njia zake ili kusababisha kuto kusoma katika simu. Hakikisha pia unanunua memory card original ili isikusumbue sumbue pindi ambapo utakuwa unaiweka katika simu. Kuitambua memory card ipi ni original na ipi ni fake kwa kutumia simu pia unaweza ukagundua hilo. Ingia katika simu yako, nenda sehemu ya Play Store. Baada ya kuingia Play Store, nenda sehemu ya search kisha andika SD Inst. Itakuja application ambayo ina logo hii hapa. Ukisha download katika simu yako, basi ukishaifungua unaweza ukapata taarifa zote zinazohusu memory card pindi tu utakapokuwa umeiweka katika simu na ukaja katika hii application, basi utaambiwa kama hiyo memory card ni original au memory card hiyo ni fake. Na kuna zile memory card ambazo zinaonyesha storage capacity tofauti na ilivyoandikwa. Unaweza kuta imeandikwa GB 8, lakini ukiingiza vitu vya GB 2 tu unakuta imejaa, inagoma kabisa kuendelea kupokea vitu. Na nyingine huenda mwanzoni ilikuwa inaonyesha GB hizo 8, lakini baada ya muda uwezo unapungua na kuonyesha GB 2 ilhali imeandikwa GB 8. Kupitia hii app utaweza kufahamu kiwango halisi cha hiyo memory card, na kama imepata changamoto basi unaweza ukafahamu kwamba hiyo memory card kwa sasa ina tatizo. Kwa hiyo unaweza ukatumia njia ya kuiondolea hilo tatizo, kuifix ili kurudi katika hali yake ya kawaida. Kuna njia pia ya kufix, lakini hii utatumia PC. Kwa hiyo katika video zinazokuja nitakuelekeza jinsi ya kufix memory card ambayo imesumbua kupitia PC, na unaweza ukafix ikarudi katika hali yake ya kawaida. Kwa leo nimekufundisha mtazamaji jinsi ya kuitambua memory card original pamoja na kama memory card yako haisomi katika simu, njia zipi ambazo unaweza ukazihitaji kuzifanya hiyo memory irudi katika hali yake ya kawaida. Nadhani nimekufundisha, tukutane katika hiyo video inayokuja ili nikuelekeze mambo mengine zaidi. Naitwa Salum, unaweza kaniita Salu the Genius, unaweza kaniita Salu ukipenda. Endelea kufuatilia Big Talent kwa kujifunza vitu vingi, usiache kusubscribe kama wewe ni mtembeleaji mpya kwenye channel hii. Nikuage tu kwa sasa, endelea kuenjoy.